Nilishuhudia Fahimu akiondoka mbele ya macho yangu. Miguu ilikosa nguvu kabisa. Nilikaa chini na kuendelea kulia tu kama mtoto mdogo. Kwa muda huo nilitamani siku ziweze kurudi nyuma ili nirekebishe pale ambapo nimeweza kukosea. Leila, ujue sikuelewi eh? Yaani sikuelewi kabisa. Hebu kwanza inuka hapo chini, ona watu wanavyotushangaa na wengine hao washaanza kutusogelea taratibu. Dada alikuwa akioniongeresha ila mie akili yangu haikuwa hapo kabisa. Ilinibidi asimamishe bajaji maana kwa hali ilivyokuwa nayo na nisingeweza kabisa kupanda gari. Tulipanda bajaji na kuondoka. Lakini ndani ya bajaji mie nalia tu, dada kujua nini sababu, ila moja kwa moja alijua tu kuwa Fahimu ameweza kunikataa. Tulifika mpaka Temeke kwa dada. Dada Nasla aliniuliza imekuwaje na nilianza kumwambia kuwa Fahimu ameweza kunikataa na yale yote ambayo yameweza kutokea ndani ya gari. Dada, Fahimu amesema mimba sio yake. Kumbe alishuhudia siku ile naolewa na mzee Masudi. Una uhakika gani? Amekwambia? Ndiyo, ameniambia na kwa maelezo yake ni kweli alishuhudia kila kitu. Dada, Fahimu ameikataa hii mimba na kusema sio ya kwake, ni ya yule mzee. Hajanipa hata muda wa kuweza kujieleza. Dada, naumia eti mwanangu ana baba. Nitamwambia nini mwanangu kuhusu baba yake? Pole mdogo wangu. Kwa kweli ni ngumu kiasi Fahimu kuweza kukubali kwamba mimba hii ni yake kama ameweza kushuhudia kila kitu. Warai. Dada, sijawahi kufanya mapenzi zaidi ya mara moja tu, na tena sio kwa hiari yangu mwenyewe. Dada, niliingiliwa kinguvu tu bila kupenda mwenyewe. Mimi ninakuamini mdogo wangu, ila upande wa Fahimu kukuamini ni ngumu sana, sababu anajua wewe ni mke wa mtu kwa sasa. Inabidi tukubaliane tu, ndio maana matokeo hayo ya kulea wenyewe. Mie dada yako nitakusaidia, wala usijali mdogo wangu, sawa eh? Dada alinifariji kwa maneno matamu, warao nikapona kidogo. Siku hiyo nililala kwa dada. Hata hivyo shemeji hakuweza kuwepo kwa muda ule. Ilikuwa ni ngumu kukubaliana na hali halisi. Yaani kitendo cha Fahimu kunikana kiliniathiri sana. Lakini kwa upande wa Fahimu, majira ya usiku kama saa 4 hivi alikuwa amejilaza kitandani kwake. Alianza kulikumbuka tukio lililotokea masaa kadhaa yaliyopita. Namna nilivyokuwa nalia pale na kudondoka pale chini, namna alivyokataa kuwa mimba sio ya kwake. Alijikuta tu anajutia kwa alichokifanya. Naona kama nimemkatili hivi. Nilipaswa kumsikiliza kwanza. Huenda kuna mambo yalimkuta na ndio maana leo hii yuko hapa. Hata kama mimba sio ya kwangu, ila ningemsaidia. Maana anaonekana anapitia wakati mgumu sana kwa sasa. Lakini Leila ni binti mzuri mno. Uzuri wake ni wa asili. Rangi yake ya mtume. Hana hata doa, maskini wa Mungu. Nakumbuka mara ya kwanza kumuona pale hotelini ni data mimi. Fahimu wa watu. Nitamani nimweke ndani lakini alinitema, hatimaye akaenda kuolewa na mzee. Nilimpenda sana Leila japo si hujui undani wake zaidi. Ilikuwa ni mawazo ya Fahimu. Aliwaza mengi juu yangu. Lakini alivunja shauri na kupanga kunitafuta ili aweze kunisaidia na sio kukubali kwamba mimba ni ya kwake. Sasa sijui nitampata vipi na nitampatia wapi. Ila inaonekana pale tulikutana tu kwa bahati mbaya. Ila nitajua cha kufanya. Nitajua tu. Siku zilizidi kukatika. Hali yangu ilikuwa ni mbaya kwani nilianza kudhoofika kiafya kutokana tu na msongo wa mawazo. Mimba yangu ilifikisha miezi 8 sasa na siku kadhaa hivi. Dada aliniambia nisiende tena kwenye ile biashara. Nilihamia kwake kwa kuzidi tu kuweza kujisikilizia au kuzitazamia zile siku za makadirio. Upande wa Fahimu aliendelea kunitafuta. Ilikuwa kila siku lazima apite pale Mwenge Simamisha gari lake kwa muda mrefu kidogo kutusikilizia kama ataweza kutuona tena, ila hakuwahi kutuona tena. Siku moja aliamua kuuliza bodaboda wa pale stendi. Ah, unaulizia wale wa Pemba? Ya, ni hao hao. Siku hizi namuona mmoja tu, yule mjamzito sijamuona kama wiki 2 hivi. Huenda akajifungua tayari. Kwani wewe ni nani yao? Ah, ni ndugu yao tu. Muda gani wa anapatikana maeneo haya? Hatabiriki. Siku nyingine anawahi, siku nyingine anachelewa. Hana muda maalum, ila kuanzia saa 6 mpaka saa 8 hivyo ndio muda yake. Basi naomba unipe namba zako tuwasiliane ili nikupe kazi. Kama itatiki basi nitakulipa pesa nzuri tu. Yule kijana bodaboda alimpa Fahimu namba zake za simu na baada ya hapo aliondoka zake. Fahimu alivyoondoka tu na dada naye alifika hapo stendi, yani walipishana sekunde chache tu. Yule dereva bodaboda baada ya kumwona dada alimkimbilia na kumsemesha. Yaani sister, ni kama vile bahati hivi haikuwa kwako eh? Da? Dada alibaki kumshangaa kijana yule. Kwanza anaga mazoea na yule kijana kabisa. Kuna nini? Kuna tajiri kijana hapa ameondoka muda si mrefu. Alikuwa anaulizia. Anaulizia wakina nani? Alikuwa anakuulizia wewe na yule mzee mjamzito. Makubwa. Ushampata? Kwanza yupoje? Mrefu mwembamba hivi. Msafi, yani yupo kishua shua sana tu. Alipita na gari hapa. Ah, sawa. Sasa sikia. Siku nyingine akikuuliza mwambie sijawahi na wala sijawahi kuwaona, sawa eh? Dada aliongea kwa akiwa na hasira sana. Kwani kuna shida sister? Mbona kama vile mnafahamiana hivi? Dada hakutaka kuendelea kuzungumza, alipanda gari lake huyo akaondoka zake na alimwacha dereva bodaboda anashangaa tu. Je, unadhani nini kitaendelea kwenye simulizi hii ya More Than Pain, zaidi ya maumivu? Kama ndio kwanza unajiunga nami, ni kombe tu subscribe Mrlove Simulizi ili kuwa kwanza kuweza kupata taarifa zetu pindi tu tunapoziweka kwa ajili yako. Jina langu naitwa David Moses, Mr Love the Magic Voice. Nifuate pale Instagram natumia mrlove_tz1, lakini TikTok pia natumia mrlove_tz1. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri.